Antenatal care ni utaratibu wa kiafya ambao unamsaidia mjamzito kufuatilia afya yake na ya mtoto wake tangu anapogundua ujauzito hadi anapojifungua. Na katika hii kliniki tunahakikisha kwamba mama mjamzito anapata vidonge vya madini ambavyo vinakuwa na umuhimu kwa kukuza mtoto wake na afya yake yeye mwenyewe, mojawapo ikiwa ni folic acid. Na hii folic acid iko na faida nyingi kwa mama na mtoto. Tukianza na za mtoto, inamzuia kasoro za mfumo wa fahamu, yaani kuwa na ubongo na uti wa mgongo. Inasaidia kutengeneza seli mpya na chembe nyekundu za damu. Faida ya tatu kwa mama, inapunguza hatari ya mama kupungukiwa na damu na pia huzuia kuharibu kwa mimba au kujifungua kabla ya wakati. Na madhara ya kukosa folic acid kwa mama na mtoto, kwa mtoto mtoto huzaliwa na mgongo wazi, yani spina bifida, ama kutokuwa na ubongo anencephaly, ama pia uzito mdogo wakati wa kuzaliwa, yani low birth weight. Kwa mama kunaweza kutakuwa na upungufu wa damu, yani anemia, uchovu uliokithiri na hatari ya kujifungua kabla ya wakati, na pia kupata ugonjwa wa msongo na stroke baada ya kujifungua. Nahimiza sana kina mama wanapogundua tu wanapokuwa na ujauzito waanze kliniki na mapema ili waanze kutumia folic acid na madini zingine ili wasipate madhara yoyote na watoto wao wakue vizuri.
Ningependa kuongezea umuhimu wa kwenda kliniki mapema ni kupata mafunzo kuhusu zile dalili hatari ambazo zinaweza athiri mama na mtoto, na dalili ni kama hizi: kuumwa na kichwa sana, kutokwa na damu katika sehemu ya uke, kujisikia hausikii vizuri ama mwili kuwa moto, kuumwa na tumbo sana, kufifitika, kufura kwa uso, mikono na miguu, kusikia mtoto hachezi ama amepunguza kucheza, kuparara kwa macho na mikono. Ambapo mama yeyote akiona dalili ama ishara kama hizi, inatakana akimbie hospitali mapema ili tuweze kuokoa maisha ya mama na mtoto wake.
Ni himizo la moyo wangu, ningependa kuzungumza na wamama wote, especially wale ambao wako na matatizo ya presha na kisukari. Mara nyingi wamama tunapobarikiwa na mimba, wakati mwingi tunachelewa kuhudhuria kliniki zetu na mapema, na baadaye mambo mabaya yanatupata. Sasa kwa mimba tunaweza kuharibika, maana tunaenda kliniki zetu kuchelewa. Lakini ningependa kuwahimiza wamama, unapojua wewe ni mja.